TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, kwa huduma bora na salama ya
Naitwa nahodha Marwa na ni nahodha wa chombo chetu hichi cha patrol, inaitwa Patrol Boat Sailfish. Kwa niaba ya shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, chombo hichi shughuli zake kubwa ni masuala ya patrol kwenye maji yetu ya Tanzania upande wa bahari ya Hindi. Lakini pia kinasaidia shughuli mbalimbali kama za uokozi, shughuli za kuangalia masuala ya uhalifu na mambo yote yanayoshughulikana na ulinzi wa mazingira ya bahari. Shughuli kubwa ya leo tulikuwa tumetoka kwa ajili ya kuwapeleka wakaguzi wa meli, wanaita Port State Control, wa meli za nje. Tulikuwa tumekwenda kwa ajili ya ukaguzi wa meli za nje. Tumewapeleka wakaguzi kwa meli ambazo zinashushia mafuta kwenye maboya ya nje, meli kubwa sana ambazo haziwezi kuingia kushushia mafuta ndani ya bandari yetu. Bandari imeweka utaratibu nje kuna maboya kwa ajili ya kushushia mafuta. Sasa meli hizo zinapokuwa zinashushia kule, lazima nazo zikaguliwe kama tunavyokagua meli zingine zinazoingia bandarini.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Samuel Chubwa, ni mkaguzi wa vyombo vya majini Tanzania kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC. Leo siku ya tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tulikuwa tunafanya ukaguzi wa meli ya kigeni iliyofunga katika boya letu la SBM. Boya la SBM ni miongoni mwa sehemu ya bandari ya Dar es Salaam. Hivyo sisi kama shirika la wakala wa meli Tanzania tuna wajibu wa kufanya ukaguzi katika meli hii na kuhakiki kuwa vigezo na matakwa yote ya kisheria yamefuatwa. Meli zote za kigeni zinazokuja katika bandari zetu ikiwemo ya Dar es Salaam, sisi kama shirika la wakala wa meli wa Tanzania tuna jukumu kisheria la kufanya kaguzi na kujidhihirisha kuwa meli hizi zote zinazokuja katika bandari zetu zimekidhi vigezo na viwango vyote kulingana na mikataba ya kimataifa. Hivyo leo hii tumepanda katika meli hii ya MT Haima na tumejidhihirisha kuwa meli hii imekidhi vigezo vyote na tumeipa cheti safi. Hivyo tunashukuru wafadhili wetu kwa kutupatia boti hii ambayo imetusaidia kuweza kutimiza wajibu huu wetu kisheria. Na hili zoezi tutaendelea nalo katika kila meli inayofunga katika boya la SBM na kujidhihirisha kwamba meli zote zinazokuja katika nchi yetu zinakidhi viwango vyote vya kimataifa na vya kitaifa ambavyo tumeridhia. Katika kaguzi zetu za meli hizi za kimataifa tunaangalia vitu vingi, vitu ambavyo ni vya usalama wa meli ikiwemo mitambo, na kikubwa zaidi tunaangalia wana mbinu gani za kuzuia uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kwa meli hii ya leo tumekagua wana vifaa muhimu na wana procedures na taarifa mbalimbali wameziandaa kwa ajili ya kupambana na umwagiaji na uchafuzi wa mazingira. Sisi kama TASAC tunatoa wito kwa makampuni yote yanayohusisha na usafirishaji wa mafuta kwa njia ya meli kuhakikisha kwamba meli zinazokuja katika bandari zetu zimekidhi matakwa yote ambayo yanahitajika kimataifa na kitaifa. Wahakikishe ina miundo, ina mifumo mizuri ya kulinda uchafuzi wa mazingira ya bahari pamoja na anga zetu.
Lakini pia tulikuwa tuna kazi ya usimamizi, ukaguzi na kuangalia uchafuzi wa mazingira yote ya bahari, kwa sababu ni jukumu pia la shirika letu la TASAC. Kwa hiyo tulizunguka katika maeneo ambayo meli zipo kule nangani, lakini na maeneo ya karibu kuangalia kama kuna uchafuzi wa mafuta kutoka kwenye meli hizo.
Kwa majina naitwa Captain Gaddafi, natokea shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC. Tumekwenda katika maeneo ya bandari, yani port premises, hususan outer anchorage na katika visiwa vya Nyakatobe pamoja na kisiwa cha Sinde. Malengo ni kwenda kuangalia uhalisia, yani tunaita maritime domain awareness, kuangalia maji yetu kwa ujumla wake yana hali gani na katika swala zima la ulinzi na usalama, hususani udhibiti wa vyombo vidogo ambavyo vimekuwa vikifanya biashara Na meli kubwa ambazo zipo out anchorage. Kumekuwa kuna tendency ya vyombo vidogo kutoka katika maeneo ambayo sio rasmi vinakwenda moja kwa moja katika meli kubwa, wakienda kubadilishana bidhaa, wao wakichukua mafuta na hivi vyombo vidogo vikiwa vinapeleka pombe na vitu vingine. Sasa ni jambo ambalo haliruhusiwi kisheria kwa sababu hatujui biashara gani nyingine ya ziada ambayo wanaweza wakawa wanafanya. Inawezekana wakawa wanapeleka mihadarati, inawezekana wakafanya hata biashara za silaha, hatuyajui yote hayo. Kwa hiyo ili kuweza kudhibiti uhalifu wa baharini, yani maritime crimes, tumelazimika tuwe tunafanya patrol, na hizi patrols tutakuwa tunazifanya mara kwa mara. Hili zoezi linafanyika baina ya TASAC wa upande wa MRCC na upande wa NJOC, National Joint Operation Center, ambayo tuna watu wa Navy na vile vile tutashirikisha watu wa Police Marine, na baadaye tutakuja na watu wa Drug Enforcement pamoja na watu wa TRA kwa upande wa custom. Kwa ujumla tu vyombo vyote ambavyo vinahusika na swala zima la kucontrol cost yetu na vyombo vyote ambavyo, yani taasisi zote ambazo zina maslahi na bahari yetu, vyote tunakusanya nguvu, tunafanya kazi hizi kwa pamoja. Maana yake kama kuna uvuvi haramu, kama kuna masuala ya madawa kulevya, kama kuna masuala ya silaha, kama kuna masuala ya pirates, kama kuna masuala ya mengine yoyote, ilimradi tu ni maritime crimes, basi tunakusanya nguvu zetu, tunakuwa tunashughulikia.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya shughuli hizo kwa siku ya leo na kuhakikisha haya mambo yanakwenda vizuri na hizi meli au vyombo vinavyofanya kazi katika mazingira ya maji yetu basi vinafuata sheria na kanuni ambazo ni za mikataba ya kimataifa, lakini na mikataba ambayo tumeridhia hapa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa shughuli kubwa za leo na tunaendelea, ni shughuli endelevu kwa kutumia hii boti yetu ya patrol ambayo tulikabidhiwa rasmi nadhani mwaka jana kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya ulinzi, usalama pamoja na kuzuia na kudhibiti uhalifu. Asante sana kwa niaba ya shirika la uwakala wa meli Tanzania na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu na bodi ya wakurugenzi wetu, tunasema kazi iendelee.